Hata nakosa cha kuongea sababu nasikia, umeona sikio langu hapa linavyowasha? Umeona sikio langu hapa lina tundu hapa kitobo? Umepona? Hapa ilipita risasi. Ilipigwa risasi ikaingia kwa ndani, sasa wakawa wameiziba na vinyamanyama. Kwa hiyo risasi ile ikitoka tu ngoma yote inatoka. Askari walipasua ngoma. Naona? Sema hii ni tatu umechora.
Mm.
Ah, ona umechora kindege.
Umeipenda?
Nimeipenda. Mimi naendaga napendaga kuchora lakini sitapata mtu wa kunichora.
Sasa utachora wapi?
Mimi kama nikipata mtu wa kunichora nichora hapa juu kwenye mboni ya jicho hapo kwa ndani. Anachora anaandika jina langu kabisa, Kurya Boy.
Ah. Na hiyo rangi yako.
Nini?
Hiyo rangi yako.
Rangi yangu eh?
Mm.
Umeikubali?
Mm.
Kwa hizo tatu ziko wapi na wapi?
Ziko hivi.
Naweza kuziona.
Unataka uzione? Si umeziona kama hivi nimekuonyesha.
Hizo ambazo hazionekani kwamba naweza nikazionaje sasa?
Sasa zingine sizipo ndani sana.
Ngoja sasa nikupe nyepe zangu. Mimi hapa nikupe tu. Wewe ndio umefanikiwa kuijua siri hii. Umeona? Hata wakati Yesu anapaa anasema kwamba nyinyi ndio mmefanikiwa kujua siri za mbinguni, ila wewe ndio umejua siri za kwangu mimi za Kurya Boy.
Siri gani?
Madam mtoto wake linyani huyo lijonjo sijui nani, wote mimi hawanijui mimi ni nani.
Kwa wewe nani?
Mimi mpelelezi. Na hapa nilipo namalizia kazi yangu niondoke. Na kumegea hicho kipande ili uelewe wewe tu peke yako basi. Mimi mtu mkubwa tuko Kiagata na migodi yangu ya almasi, dhahabu na mashine kama zote za kusaga. Hapa si nimekuja kumpeleleza madam, nasikia kwamba eti anauza unga. Jana juzi nilikuwa nasikia namtuma mdogo wake eti unga si kitu gani? Kujua kwamba ni kitu gani. Sasa mimi nikakaa niko nampeleleza hapa. Umeona? Ila mimi niseme tu ule ukweli. Mimi ni mtu yani nakwambia haya yote na kwa sababu moyo wangu umeshaingia ndipo kwako.
Wewe tena.
Mimi nimekuelewa tayari. Acha nimekuelewa, yani acha mtoto nimekuelewa, yani siambiwi wala sisikii la mkuu wala siambii chochote. Yaani nilivyokuona kwa mara ya kwanza hivi tu ukaingia ki. Nasikia? Yaani mpaka nikasema kwamba sasa huyu na nimwambie Kiswahili gani ili aweze kunielewa, unajua? Yaani sasa kama mimi sio mpelelezi, mimi na akili zangu naweza nikavaa kiatu kama hiki kweli? Mimi ni mpelelezi. Na hapa nilipo nimeficha dhahabu sehemu. Tunaweza tukaenda nikakuonyesha. Unajua ziko wapi? Pale juu kwenye ile vest pale. Nimeficha dhahabu chungu nzima.
Kulia. Kulia.
Boy.
Unaongea nini?
Niko nani hapa, nani ananieleza kuhusu wamama wa hapa mtaani kwamba wanacheza upatu. Si ndio ni?
Kwa hiyo ni kijumbe.
Sasa mimi akaa ananiambiaje kwamba wewe pia unaweza ukaingia kwenye hiyo upatu, nikasema sawa. Wanacheza 200 200 kwamba kwa kila siku.
Kila siku 200.
Kina mama.
Umekuja juzi, uingie kwenye kikoba kinakuhusu.
Ndio mimi namwambiaje wao mama naye pia hawana akili. Sasa 200 kila siku ya nini? Akati mimi nimezoea kucheza milioni 1 kwa siku.
Kulia.
Nawaambia kabisa wamama hawana akili.
Kulia, I don't understand. There is something goes on. Nadhani unanifahamu mimi.
Sasa there something goes on, go on. So what by the way, why?
Unanifahamu mimi Tanga moja hii. Subiri ishuke hapo chini.
Sasa kama wewe T ya mimi kama MK utafanya kitu gani bana wewe naye?
Kulia. Unanifahamu vizuri? Nakuuliza unanifahamu vizuri?
Sasa unataka kufanya nini? Mimi hapa huyu alikuwa na ujue na alikuwa anaeleza kuhusu story yake ya maisha. Unajua? Story yake ya maisha inatoa machozi, inaliza.
Na wewe anakuelezea historia ya maisha.
Wewe, hem subiri. Kwani nyie mpoje?
Najua ngoja nikwambie mimi huyu hapa nimekutana naye stand ya mkoa Mbezi pale, Magufuli pale.
Leo hiyo, leo hiyo, leo hiyo.
Tumekutana naye kaibiwa na mateja. Maana kapewa kijiwe kwamba eti ni almasi. Kashawapa hela zote. Akaniambia wewe nisaidie. Mimi ndo nikaliunga nikamsaidia udada. Sasa hivi anakuja hapa eti you know me are you. Wewe ni nani kwangu? Wewe ni nani?
Yeah, you know who I am.
Yeah.
You want to know me I am to you?
Yeah.
I'm your girlfriend.
Yaani anavyohitaji kama ni kweli, unajua.
Usijichekeshe kama ndazimu kaona jalala wewe. Unanijua vizuri mimi nani yako ulikontoa.
Kwa hiyo unataka kunifanyaje? Na migodi chungu nzima iko kichwani.
Uongei wapi? Kuja, kuja na kuheshimu.
Vipi tena jamani?
Kuja na kuheshimu.
Umesikia nani? Ngoja
Vipi ndugu yangu?
Wewe
nikushirikishe. Ngoja nimwambie nani ndugu yangu.
umwambie nini?
Amiso ndugu yako. Vipi makelele na mnajua shangazi amelala?
Umwambie nini?
Ngoja nikwambie tu kitu. Na alikuwa ananisimulia kuhusu story ya maisha yake. Mambo aliyopitia.
Mama.
Sasa huyu hapa kaja huko anapokuja anaanza kuni mimi na Night kwamba tuna nini? Yaani kama vile tuna hivyo.
Umepijwa na kitu kizito tena cha uso.
Odo.
Alikuwa mwambie hivyo.
Odo.
Alikuwa anamwambia na mimi hapa ni mtu wa Interpol, mpelelezi, napeleleza maadamu anauza unga.
Ha?
Umeelewa? Nikisema Interpol unanielewa kwamba ni mpelelezi mkubwa. Yeye ana migodi kwao huko Tarime. Sijui ana hela, kaja hapa kuwapeleleza nyinyi huyu kule.
Mbona naona nasikia kama damu imekosa kutembea imesimama.
Sasa hivi naigandua. Sasa hivi naigandua. Nimemkuta anamdanganya na yeye mtu wa Interpol.
Hey!
Mimi Interpol kitambo.
Hivyo hivyo Interpol kitambo na kujua nani wewe?
Wrong.
Eti mimi nina migodi Tarime. Mimi usinione hivi chikiatu.
Kumbe ndugu yangu hizo cheni zako hela eh?
Wewe.
Unyama.
Ngoja nikwambie hapa wewe pia ulikuwa unifahamu mimi Interpol kitambo.
Eti nini?
Nimeanza mchimbaji mdogo mpaka sasa hivi na kampuni.
Kaja kuwapeleleza.
Labda ulikuwa unifahamu.
Wewe umekuja kuwapeleleza hao?
Nimetumwa na anti. Sawa. Kwa mikelele hawa ndo kaamka. Anakuita.
Sikiliza nikwambie na chochote.
Na nenda Odo.
Sasa kwa taarifa yako naenda kumwambia madam.
Nenda.
Odo.
Naenda kumwambia madam. Turudi kule tulikotoka.
Mpelelezi, mpelelezi.
Arudi alipotoka wapi? Wewe mbona kama unateseka?
Kwa madam, hapa kwetu. Wewe. Hapa kwetu, hapa kwetu nakuuliza. Hapa kwetu.
Kwetu sisi ni wawili na sio kwenu.
Aya, sasa naenda kumwambia madam tunarudi tulikotoka.
Kwani nyinyi kuna nini?
Hichi ndio tuko nakitaka tu.
Nimemtoa yule wewe, nimemtoa yule makusudi. Sometimes makucha yetu tuonyeshane tukiwa silipa. Kwani kuna nini hapa?
Kwani wewe kitu gani ambacho unataka kujua?
Kwa sababu mimi sielewi swala la Odo au sio bwana? Kukombea kwamba wewe kuombea kwamba na almasi huwa anateseka wapi?
Swali zuri sana umeniuliza. Bwana huyu nimemkuta yuko close na
Sikia nikwambie.
Sawa, akiwa close.
Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie. Huyu mi baada ya kusemaje kwamba kuna kakipande ka almasi kwamba kako kule chini, nataka nimpe na ndo huyu sasa hivi anavochafukwa.
Wewe kwambia Odo anataka almasi.
Mwongo, mwongo.
Eh?
Kamwambia ngozi yako inanivutia, nataka nione hizo tattoo.
Kumbe nyinyi mnanjunjana.
Sio kunjunjana.
Wewe.
Sikiza nikwambie tu.
Wewe.
Mimi sawa, sikiza.
Wewe huyu bwana wako. Pale kwenye kikao juzi umemwekea wivu. Leo tena hapa wivu.
Lazima unajua nikotoka naye?
Kumbe huyu mtu wako.
Hata mtu wangu.
Ai, kibelenge kinaondoka.
Sikia wewe nani?
Kibelenge kinaondoka.
Njoo, njoo, njoo hapa, njoo.
Shida yangu ushahidi.
Rudi hapa.
Kibelenge kilitaka ushahidi.
Nenda zako huko, mbea mkubwa wewe.
Ushahidi si nishapata? Ushahidi si nimepata?
Wewe.
Ndugu yangu, umehifadhiwa na umekuja kunihifadhi jitu.
Umeataka.
Kumbe nyinyi wapenzi. Shangazi.
Unaniita.
Saa ngapi? Mwaka mimi sijakuita.
Mimi nimekaa nje nimeona unaniita.
Hapana, sijakuita. Kwani umemaliza kufua?
Niko na piga story.
Shangazi. Na ubuyu. Mnaombea shangazi. Umbea mzito.
Kabla ya kuongea umbea wako. Wewe umesema ananiita.
Hata hiyo ndo tekniki ya kukutoa ni ajue mengi. Kuna watu ndani wana mahusiano.
Hivi unajua wakati mwingine yani Jojo anapendaga kupoteza muda kwa vitu ambavyo havieleweki.
Watu wanajunjana humu. Siku ya tatu lakini nimejua kila kitu. Kama Sarafina upo nyonyo. Nipo chuchu.
Kina nani?
Kina nani?
Kwani kuna nini? Labda mimi sielewi.
Kulia boy kwa masikio yangu.
Kulia boy kitu gani? Mbona Kulia boy anaongelewa kila masaa? Kulia boy, Kulia boy. Amefanyaje? Eh? Mbona naye pia si nani kifanya kitu gani hapa? Kulia boy amefanya kitu gani?
Kwani kuna nini? Maana leo sijasema nataka kuongea na mtu yoyote. Wala sijamuita mdogo wangu na sijasema chochote. Maka hii nyumba sasa toka tumefika hapa ni vikao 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 vikao, huyu kaleta hiki, huyu kaleta ha, huo ubuyu gani? Sielewi.
Kulia boy na Jalia wapenzi, friend close.
Hao wawili.
Ah. Wewe nawe una maneno ya kuongea eh?
Soma maneno ya kuongea.
Sikiza nikwambie, kama kuna vitu umekosa vya kuongea, unataka shangazi yako akupe miaka mingi ya kukaa hapa, basi leo umelong namba.
Umetuona wapi? Una ushahidi? Umetufumania? Umetutoa tumelala? Eh? Muone kofia yake vile.
Lijonjo. Siku zote nakwambia ukitaka kuniambia kitu, uje na uthibitisho.
Unataka uthibitisho? Ni huyu.
Toa ushahidi, sio yeye huyu ndio sasa.
Ukiachana na hilo, Kuria Boy kamtongoza Odo. Kataa na hilo.
Ngoja tusiandikie mate kwa sababu wino upo. Odo, nimekutongoza mimi, nimekutongoza mama, nimekutongoza. Nimekutongoza.
Usalama
Umesikia? Kajiita usalama. Wa usalama. Licha usalama. Kingine alichosema Odo?
wa migodi.
Ana migodi. Mpe. Si unataka evidence? This is evidence. Mpe.
Unauza unga.
Unga huo unga upi? Unga wa sembe, eh? Unga wa dona au unga wa vitumbua?
Mimi hizo zilikuwa tu ni swaga za kuweza kumlainisha mtoto hivi ili aingie kwenye nani, kwenye mstari.
Unasikia? Ana migodi na mabati aliyovaa pale shingoni kama breakdown. Suti yake ieleweki kama askari wa zamani.
Mimi na rangi nyeupe, niwe tu mkweli, mimi na rangi nyeupe nachanganyikiwa, yani zinanichanganya akili yangu.
Eti mgodi
Mbabaifu wewe.
Man.
umevaa mabati
Ha. Sasa rangi nyeupe zinakuchanganya, madam hajakuchanganya au?
Na yupo hapa anakuchunguza wewe.
Kuria.
Itapo.
Kuria.
Na.
Yaani wewe hivi mbona kuuliza kitu? Ukiona mtu anayeuza unga unaweza kumtambua?
Simtambui.
Sasa mimi unaniingiza vipi kwenye mambo yako?
Ndio.
Sasa kama ina maana wewe hujui, huna swaga za kuzungumza mpaka uanze kuniingiza mimi kwenye mambo yako. Sijakuelewa. Yaani wewe unafanyaje?
Huyu si yupo kazini kaja kukuchunguza wewe. Sasa unamuuliza kitu gani tena? Huyu yupo kazini kaja kukuchunguza wewe.
Yaani mimi nakulisha, nakuvisha. Pamoja kwamba umeng'ang'ana hivyo vijinguo vyako hivyo, si unajifanya suti suti uonekane wewe ni handsome si mrembo. Eh? Hivi kwa hiyo sasa unataka kuanza kuniingia kwenye moyo wangu, kwenye akili yangu. Hivi unajua kwamba unagusa pabaya?
Anti.
Hivi unajua kwamba unagusa pabaya? Huyu unamjua vizuri?
Ndio.
Mdogo wangu unamjua?
Hapana, simjui.
Eh? Hivi wewe ukijiangalia kwanza, ukijiangalia kuanzia juu mpaka chini, anaweza akawa na wewe.
We need to apologize, okay? I'm.
Omba msamaha mwamu nini? Mwamu utajing'ata ulimi.
Omba msamaha, omba msamaha.
Wala kizungu achia kina Diamond atajing'ata ulimi Marekani mara moja kutibiwa.
Hilo ndio neno.
Sasa kwani mimi hapa uone na mimi hapa namlainisha madam? Wewe kwani umeshaona chatu anameza mbuzi kwa nani tu hivyo hivyo? Mimi hapa namponda ponda madam ili niweze kummeza, na hapa nipo navunja mbavu. Mbona tupende sana kuniingilia kwenye chembe zangu za moyo? Kama kuniingilia kila mwenyewe.
Kelele chodo chungu.
Kweli vunja mbavu bado meno ipo. Ona vunja mbavu madam. Kuta tu.
Sitaki ubabaifu kwenye nyumba yangu.
Ndio.
Sitaki ubabaifu kabisa.
Ndio.
Wewe ulisema
Ukifika kwa watu huwa unaheshimu watu. Sio unaanza unaanza eti kutongoza tongoza kutongoza kitu gani?
Ndio.
Wewe una miaka mingapi hapo ulipo?
Mimi?
Ndio unaanza kutongoza leo.
shangazi, unaishi na watu wengine huwajui, fukuza. Timu ya mbali huko.
Yo, mimi nilikuwa nakuona una akili, una busara, unajielewa.
Hilo dogo kubwa kuliko amesema anakutongoza nimwite mjomba.
Mimi? What kind of this?
Sasa hapo umefika mbali.
Lijonjo.
Na amesema pale nje kaliongea swala kwamba anataka kutongoza alale na wewe. Kweli shangazi kwa na huyu?
Na ulikuwa
Hakuwepo, Odo hakuwepo. Nimemtoa Odo makusudi. Ulikopo wewe umejimaliza na hiki kibilingiti mwenzako.
Lijonjo ulipofikia umepanda kitandani na viatu. Hapo ulipofikia, muone kofia yake nafikia tena na search. Wewe kaongeza ngapi unataka madam huyo?
Na imesachi mengi. Na hii tena na yeye nimekuja kuleta ukweli hapa.
Eh?
mimi nimesema madam, we need a apology.
Mbona unababaika wewe?
Naomba nisamehe, mimi I'm a woman.
Amuma nyuma nini wewe mbwa wewe? Wa Kiingereza unakijua. Amuma utajingata ulimi. Waachie kina Diamond. Wewe wakati ulimi wenzako Marekani mara moja, wewe una hela.
Hivi nikuulize kitu. Najua wewe kijana, nikuite kijana kwa sababu huna kitambulisho cha NIDA. Nikuulize. Wakati inapanda gari la njano naenda shule, wewe ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Ulikuwepo?
Kipindi hicho cheni zako zinatumika kama vile kidani kuvutia ile gari.
Ah. Wewe umesoma chini ya mti. Unazijua gari za njano wewe?
Sawa.
Tongoza.
Yaani mimi ninachokwambia hivi, Hizo habari zako nakupa muda mfupi sana. Ukisumbua zaidi hata usiku giza litofika utakuwa umeondoka.
Kweli nimekosea. Unaona? Na mimi pia ni binadamu, kuna sometimes siwezi kuongea vitu vyote vimenyooka. Unaona? Mimi huyu nilimokota Mbezi. Alikuwa amedhulumiwa huyu. Unaona? Alikuwa amepewa vile vijue kwamba dhahabu si kitu gani. Ndio akasemaje mimi nishapigika. Sasa nikasemaje twende pale nikakuweke tu pale ukae utulie. Akawa anisumbua sana wakati yuko TA.
Madamu anachanganya mada. Kasema mimi ni mpenzi wake dakika chache zilizopita.
Sasa kumbe mimi naelekea wapi? Mimi naelekea wapi sasa?
Sasa hivi unasema umeniokota wewe. Nimeibiwa sijui jiwe la dhahabu na nani, wakati umenielekeza na umekuja kunipokea mwenyewe kituo cha mtu. Hujanipokea. Hebu nyooka. Unazidi kuharibu mambo wewe.
Kwa hiyo sasa mimi nimekuwa mzazi wako, nimekuwa ndugu yako, kwamba unaweza kuleta mtu yoyote nikulishe wewe, nikulishe na mtu wako.
Muone macho yanavyomzunguka, utafikia sasa kupoteza majirani. Wafukuze. We, koma wewe.
Basi madam, mimi naomba tu kwamba nishafanya kosa. Nipe adhabu yoyote ambayo unaiona mimi niendelee tu kubaki tu nikae nitulie. Mimi huyu ninaweza nikajua jinsi gani ya kufanya hivyo.
Shangazi, hawa waondoke. Kuhusu nguo zao mimi nitawatumia kwenye basi.
Kobelo sasa hivi anaendelea vizuri. Amebaki kule tu kusimamia ile nyumba, fumigation ifanyike, tukifika begi zako kila kitu utaondoka.
Basi moja la Tarime nguo za Kuria, basi moja la Tanga nguo za Ujalia.
Kwa hiyo kama umeamua kukaa hapa, fuata masharti yangu.
Ndio.
Unanijua vizuri?
Yeah.
Eh?
Ndio.
Kwa hiyo sitaki kukwazana.
Ndio.
Kuanzia leo sitaki kusikia sijui hizi pereche pereche mimi sizitaki.
Shangazi, si wafukuze, unawang'ang'ania wa nini? Jamani? Wafukuze, unawang'ang'ania wa nini hapa?
Wewe vipi?
Tena katika vitu ambavyo bado siwezi kuamini wewe, kwa sababu wewe mwenyewe uchochote unachotaka kusema kinachokuja akilini mwako ndio hicho hicho unakimwaga.
Hivyo hivyo.
Babako ndo maana mpaka anafariki alishindwa kukaa na wewe.
Hivyo hivyo.
Analia. Sasa unalia nini?
Shukrani.
Unalia nini?
Nasemaje? Kama mnamsema babangu kwa ubaya, na hakikisha mtaenda kuongea kwenye kaburi lake. Kila mtu atatembelewa kwa wakati wake. Mimi sikai na naondoka.
Acha kutoa laana za kijinga wewe.
Usikute kamua mwenyewe.
Nasemaje? Hapo mimi nakutoka. Mtanisikia msikitini au kwenye makanisa. Usiniambie chochote.
Tena kaa kimya, tundu beti na magoti.